Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, lakini moja kwa moja nikutakie Merry Christmas. Leo ni siku moja ya furaha sana kwa Watanzania wote kwa siku ya leo. Lakini kumbuka katika furaha hii hapa TV Sibuka tumekuletea kipindi cha Jionee, ambapo moja kwa moja mtazamaji, kama unavyotazama nyuma yangu, unaona kabisa mandhari ya bahari, watu ni wengi kweli kweli. Hapa tupo katika viwanja vya Coco Beach kama unavyotazama mtazamaji. Hapa ni Coco Beach, tumekuja ili muweze kujionea kwa siku ya leo ni kitu gani ambacho tumewatayarishia kupitia hapa TV Sibuka. Jina langu ni Zainabu Mlawa. Na leo hii basi mtazamaji utapata nafasi ya kuweza kuona michezo mbalimbali ambayo inafanyika hapa. Utapata nafasi ya kuweza kuona watu mbalimbali ambapo kwa siku ya leo kila familia imekimbilia hapa kwa ajili ya kusherehekea siku hii hapa ya sikukuu ya Christmas. Na sisi kama kawaida yetu kupitia TV Sibuka huwa hatubaki nyuma. Tunasherehekea pamoja na Watanzania wote kama hivi. Tumekuja hapa katika viwanja vya Coco Beach. Je, ungependa kufahamu kitu gani ambacho kitaendelea? Wewe endelea kuitazama TV Sibuka uone mwenyewe kweli TV Sibuka tunatisha ile mbaya. Karibu sana mtazamaji.
Mimi naitwa Kalisti. Kalisti.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Tandale.
Sikukuu ya Christmas kwa upande wako unaionaje?
Mimi naiona shwari.
Vipi?
Nimeajiriwa leo niwalete watu hapa Coco Beach na nimewaleta.
Na unavyoona biashara ya leo katika siku hii na wakati mwingine ambapo sio msimu wa sikukuu, unaonaje tofauti zake? Leo kidogo hali ni nzuri.
Leo kidogo hali shwari.
Kwa hiyo wateja kidogo ni wengi.
Wengi leo.
Umekuja na familia yako vile vile ama ni wewe mwenyewe?
Mimi sijaleta familia, nimeajiriwa nilete watu hapa na nimewaleta na nawasubiria.
Haya, unawaambia nini watazamaji wa TV Sibuka pamoja na Watanzania wote kwa ujumla?
Mimi nawaambia leo mambo mazuri.
Na uwatakie siku njema labda.
Nawatakia siku njema, Mungu anasaidia.
Nafanya biashara za uokoaji na kukodisha mipira watu kuogelea. Sasa tatizo lililokuja hapa, vijana hao wa kempu wakikodisha pira wanatoboa upepo wanaondoka nayo. Sasa nimelikamata kwa huyu kijana. Sasa baada na kumuita kiustaarabu akawa anakimbia, nikamshika nimempa kofi. Ndio akanizimua ngumi hapo. Umeona? Sasa mkasa ndio kaita kundi lake. Kundi lake kuna mmoja amesema mwenye mali, umeona? Mwenye mali kasalimu kwamba hii mali ya bonge, umeona? Kasalimu. Na huyu kijana anataka aendeleze mkasa. Ugomvi usishe. Ndio hicho mimi nasururisha bwana, ondokeni, acheni tufanye tusherekee Christmas. Yeah, ndio kitu kama hicho.
Na pengine kutobolewa mipira chanzo kinakuwa ni nini labda?
Chanzo ni kwamba anataka aondoke nalo nyumbani ili aje asherekee Christmas nyingine au asherekee Eid al-Fitr, aje asherekee Pasaka. Ndio kitu kama hicho. Sasa pira limebadilishwa rangi. Hebu lete pira alionekane kwenye kamera. Lete pira. Lete hilo pira wewe. Wewe Jafari, lete hilo pira. Lete pira.
Na haya mapira haya ni yako mwenyewe hapa?
Ya kwangu mwenyewe nanunua mwenyewe, alafu vile vile kujitolea kuokoa watu najitolea. Silipwi na serikali, nimejitoa kwa kujiajiri mimi mwenyewe.
Lakini najitolea emergency, mtu yuko kule mbali, unaona kule, onyesha mpaka kamera kule, unaona kule, kama mtu kazama kule, mimi najitolea naokoa watu na silipi chochote. Na nimejitolea kununua mipira kama hii ili nisaidie watu waende mbali kidogo, alafu wachangie chochote kama 500 au 1000. Wanachangia alafu wanayaiba mipira. Ndio kitu kama hicho.
Pira moja unakodisha kwa shilingi ngapi?
500 au 1000.
Moja.
Yeah.
Lakini leo ni siku ya furaha ambapo tunasherehekea sikukuu hii hapa ya Christmas.
Yes.
Haya hapa ni mambo tu ya kupita ya kawaida.
Ndio.
Umepata chance hii hapa ya kuonekana katika station yetu inafahamika kama TV Sibuka. Sijui unawaambiaje wa Tanzania?
Mimi nawaambia Watanzania kwa kweli waweze kutuboreshea hii bichi. Waweze kutuletea kama boti mfano ya mi kero linalonipata sio ya mapira tu. Kero linalonipata ya watu kuzama kama kule, kama amezama mbali, kitu cha kukimbilia boti yenye injini, mkapate kutangaza wafadhili waje kunisaidia mimi. Ndio ninachokihitaji mimi.
Sawa. Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa William James Mwamboneke, mkazi wa Mabibo.
Mkazi wa wapi?
Naitwa Barbara Frank.
Babra, mkazi wa wapi?
Kwetu Arusha, lakini nimekuja hapa Dar tu kwa mamangu mdogo.
Kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Christmas.
Ndio.
Unaionaje siku ya leo mpaka ukajikuta huko hapa katika uwanja huu hapa wa Coco Beach?
Siku ya leo nimeenjoy na ni nzuri. Ndio maana ikanipelekea nije tu huku kuenjoy na watu, nione watu wengi. Yeah.
Kwa unajisikiaje katika nafsi yako kuwa hapa?
Najisikia raha tu, amani, furaha.
Na pengine sehemu kama ya Arusha. Je, kuna sehemu gani ambapo unaweza ukaitazama ukailinganisha na hapa Coco Beach kwa siku ya leo?
Kwa Arusha hamna, kwa sababu hamna bahari. Sana sana watu wa kule wanapenda kwenda club. Yeah.
Haya, unawaambia nini Watanzania wote kwa ujumla?
Kikweli naambia angekuja kusherehekea huku sababu ni watu wengi wana enjoy kwa pamoja.
Asante.